Kwa hivyo wale wamiliki wa zile ardhi ambazo zimetajwa tutawaita katika bunge la Senate waje wajieleze kuhusiana na yale madai ambayo yamezungumzwa hapa leo na wale walalamishi. Kama tunavyojua mambo ya ardhi ni mambo ya very emotive na yanatoa hisia kali. Kwa hivyo ndio tukasema kama bunge la Senate na kamati ya ardhi na mazingira pamoja na mali ya asili tuje hapa on the ground kuwasikiza wananchi hapa hapa. Ushaona? Kwa hivyo mbali na kusikiza hizo petition tumeweza kupata pia masuala kadhaa ambayo yako hai hapa. Kwa mfano kuna order ya eviction ambayo imetolewa na shirika la Kenya Pipeline kule sehemu za Chaani katika Changamwe constituency. Juzi tulimwambia county commissioner kwamba hakuna eviction ambayo itafanyika mpaka wale wananchi ambao wanaondolewa wapewe mahali mbadala ambapo watakwenda kuishi.
Hapa Mombasa, yanatoka na mambo hata ya sultani, kwamba kulikuwa na mashamba fulani hapa mwambao wa pwani ambako kulikuwa na wananchi wengine ambao walikuwa chini ya sultani, wengine masuala hayo, na hivyo kwamba basi ikawa kwamba basi kuna wananchi ambao wanakaa kwenye mashamba ambayo yanasemekana si yao, kwamba wanalipishwa kodi kwa mashamba wanayokalia ama ambako wamejenga nyumba zao. Wengine hata wamezika wapendwa wao katika mashamba hayo, na wanakuja kuambiwa na watu kwamba kuna wenyeji wa mashamba haya. Wengine hata wanalipizwa kodi na wengine wanafurushwa kwa sasa.